Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Aya niliyoanza nayo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba enyi mlioamini, mmefaradhishiwa kufunga kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu ili mpate kuwa wacha Mungu. Katika aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza lengo la kufunga, lakini pia amezungumza kuwa kufunga ni lazima, na lengo la kufunga ni ili kuwa wacha Mungu, la'allakum tattaqun. Sasa attaqwa ni nini? Ni nini ucha Mungu? Ucha Mungu ni hali ambayo inakuzuilia mwanadamu kufanya mambo mabaya, au ni hali ambayo itakuzuia kufanya dhambi. Kwa hiyo miongoni mwa malengo ya kufunga ni ili tuwe wacha Mungu. Kwa hiyo pale tunapojizuia kula na kunywa ni sehemu ya mtihani ambayo ni mtihani wa nafsi ambao unaisaidia nafsi kufikia kilele cha uwezo wa kujizuia kufanya mambo mengine ya haramu. Lakini pia katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akahimiza sana watu kurekebisha tabia zao. Mtume katika hadithi ya Shaabania anasema, ya ayuhannasu man hassana minkum fi hadha ash-shahri khulqahu kana lahu jawaza ala sirati yawma tazillu fihi al-aqdam. Enyi watu, mtu atakayekuwa na tabia nzuri katika mwezi huu, mtu atakayerekebisha tabia zake katika mwezi huu wa Ramadhani, basi Mwenyezi Mungu atamwezesha kupita kwa kasi katika siratu. Siratu hili ni daraja ambalo limewekwa juu ya moto. Watu ambao watakaopita kwa kasi katika daraja hili wataingia peponi, na wale watakaoshindwa kupita wataingia motoni. Kwa hiyo Mtume anatuambia ya kwamba yule mtu ambaye katika mwezi wa Ramadhani atajitahidi kuwa na tabia nzuri, basi mtu huyo siku ya Kiyama atapita katika daraja hilo kwa kasi, siku ambayo watu wengine wote watashindwa kupita na wataanguka katika moto. Kwa hivyo mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao kila mmoja anatakiwa ajiangalie katika nafsi yake. Na ndio maana Mtume akasema siku ambayo mmoja wenu anafunga ajitahidi isiwe kama siku ile ambayo hajafunga, na hata mtu akimtukana aseme mimi nimefunga. Yaani unapokuwa umefunga hautakiwi kutukanana, hautakiwi kugombana, hautakiwi kusengenya, hautakiwi kusema uongo, hautakiwi kufanya mambo ya haramu. Unapokuwa umefunga unatakiwa udumu katika kumwogopa Mwenyezi Mungu wakati wote. Lakini pia leo ni mwezi 9, yani leo ni tarehe 9 katika mwezi wa Ramadhani. Siku ya mwezi 10 Ramadhani ni siku ya msiba mkubwa kwa Waislamu. Ni siku ambayo tuliondokewa na mama wa Waislamu, mke wa kwanza wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, Bibi Khadija.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Bibi Khadija. Bibi Khadija ni mwanamke mtakatifu katika Uislamu. Ni mwanamke ambaye aliishi katika zama za ujinga, kihistoria zinaitwa zama za ujinga, zamanu jahilia, zama ambazo wanawake walichukuliwa kama bidhaa. Yaani ukisoma hali ya ulimwengu kabla ya Uislamu, mwanamke alikuwa ni kiumbe dhalili. Yaani watu wanaosherehekea siku za wanawake na kuona kama vile Uislamu ni dini ambayo inakandamiza wanawake. Right, kama wangeusoma Uislamu jinsi unavyomwelezea mwanamke, ninaamini kabisa kwamba wangeweka siku ya kusherehekea Uislamu kuwa ndio dini iliyokuja kumkomboa mwanamke, kwa sababu huo ndio ukweli, yani hakuna ukweli zaidi ya huo. Uislamu ndio dini iliyokuja kumkomboa mwanamke duniani. Lakini kabla ya mafundisho ya Kiislamu, mwanamke duniani alichukuliwa kama bidhaa. Ukisoma katika tamaduni za watu mbalimbali duniani, mwanamke alikuwa anauzwa masokoni kama jinsi watu wanavyouza mbuzi au ng'ombe. Yaani mtu akiwa na watoto wa kike watatu wanne, akiwa na njaa anachukua watoto wa kike anaenda sokoni kuwauza. Na mtu anakuja anaangalia, anachagua anayemtaka anamnunua. Sasa wewe kama mtu amekununua, utaenda wapi tena? Unakuwa ni mali yake, maana yake amekununua. Kwa hiyo akikununua ana khiari, atakufanya kuwa mke wake, atakufanya kuwa mke wa mtumwa wake, atakufanya kuwa mke wa mtoto wake, atakufanya kuwa mke wa mdogo wake, atakufanya vyovyote atakavyo. Lakini pia katika mila nyingi za binadamu zamani, kabla ya Uislamu, ilikuwa mtu anapofariki, kawaida mtu anapofariki watu hukaa na kuangalia mali alizoacha. Kwa watu wanapokaa kuangalia mali alizoacha marehemu kwa ajili ya kugawana mirathi, basi watu katika lile fungu la mali wanaingizwa na wake wa yule mtu. Kwa hiyo unasikia watu wanazungumza, marehemu ameacha ng'ombe 100, mbuzi 50, kondoo 30 na wake 10. Kwa hiyo na wake wanaingizwa katika zile mali na warithi wanawagawana wake kama wanavyogawana ng'ombe. Hivyo ndivyo ilivyokuwa katika zama za kabla ya Uislamu. Lakini Uislamu ulivyokuja ukatufundisha ya kwamba mwanamke na mwanaume ni sawasawa. Hakuna tofauti kati ya mwanamke na mwanaume. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia ndani ya Qur'ani, A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, walaqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahri warazaqnahum minat tayyibati wafaddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Walaqad karramna bani adam, hakika tumemkirimu mwanadamu. Aya hii inayosema tumemkirimu mwanadamu inajumuisha wote. Tumemkirimu mwanadamu mwanaume, tumemkirimu mwanadamu mwanamke. Na mwisho wa aya hii, maana yake siwezi kufasiri yote kutokana na muda, angalia anasema wafaddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Huyu mwanadamu tumemfanya kuwa ni bora zaidi ya vitu vingine vyote tulivyovifanya kuwa ni bora. Kwa mwanadamu amekuwa ni bora zaidi akiwa ni mwanaume na mwanamke. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuonyesha ya kwamba asili ya kupatikana watu duniani ni mwanamke. Kwa hiyo hakuna kiumbe mtukufu zaidi kuliko mwanamke. Hata mwanaume hafikii ubora wa mwanamke. Mwenyezi Mungu katika aya nyingine akasema, Bismillahir Rahmanir Rahim, ya ayuhan nasu ttaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahid, enyi watu muogopeni Mwenyezi Mungu, muogopeni Mola wenu ambaye amekuumbeni kutokana na nafsi moja. Wa khalaqa minha zawjaha, akaumba kutokana na nafsi hiyo mke wake au mwenzake. Wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, na akatoa kutokana na wawili hao mwanaume na mwanamke, wanawake wengi, wanaume wengi na wanawake wengi. Kwa hiyo anaonyesha ya kwamba right, kama si mwanamke pasingekuwa na watu duniani, na huu ni ukweli usiopingika. Yaani hata hao waliokuwa wakiwadharau wanawake zamani walikuwa hawawezi kupata watoto bila mwanamke. Right kama, na haiwezekani, lakini tunasema right kama ili kuonyesha umuhimu wa wanawake. Right kama wanawake watasema tunaweka mgomo wa kuzaa, duniani kutakuwa hakuna watu, kwa sababu hakuna mtu anayekuja duniani kwa kuzaliwa na mwanaume, hakuna.
Watu wote tuliopo duniani tumezaliwa na kina mama, bali wakina mama ndio wana mchango mkubwa wa kumtengeneza mtu awe vipi, kwa sababu wao ndio ambao wanaoanza kumweka katika tumbo lake miezi 9, na baada ya hapo yeye ndiye atakayekuwa karibu naye kuliko mtu mwingine yote kipindi chote cha mtoto cha kunyonya kwa mtoto. Ndio maana katika aya hii Mwenyezi Mungu akamalizia kwa kusema wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham, muogopeni Mwenyezi Mungu ambaye mnaulizana kuhusu huyo Mwenyezi Mungu, na muogope pia rahim. Rahim hii iliyotajwa al-arham katika aya hii, wafasiri wamesema kwamba ni undugu wa ndugu wa damu, lakini pia ni kuogopa pia namna yani rahim ni nyumba ya uzazi ya mwanamke. Inna Allaha kana alaikum raqiba, hakika Mwenyezi Mungu kwenu anajua kila kitu. Lakini pia Uislamu ukaonyesha kwamba mwanaume na mwanamke wako sawa katika kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhusu namna wanavyochunga vitu hapa duniani, namna wanavyolea familia. Mtume akasema kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyie wote ni wachunga, nyie wote ni wachunga na nyie wote mtaulizwa kwa kile mlichokichunga. Akasema al-imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi, imamu ni mchunga na ataulizwa kwa alichokichunga. Warajulu ra'i fi ahlihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, na mwanaume ni mchunga katika familia yake na ataulizwa kwa alichokichunga. Walmar'atu ra'iya, na mwanamke pia ni mchunga. Uislamu katika mambo yote ambayo umekuja kuhimiza haukumwacha mwanamke pembeni. Angalia hata katika kutafuta elimu, Mtume anatuambia talabul ilmi faridha ala kulli muslimin wa muslima, kutafuta elimu ni lazima kwa kila Muislamu wa kiume na wa kike. Kwa Uislamu ukamweka mwanamke daraja moja na mwanaume. Ndugu zangu, tunapozungumzia kilele cha mwanamke bora duniani ni Bibi Khadija. Tunapozungumzia kilele cha mwanamke bora duniani ni Bibi Khadija. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema khairun nisaiha Maryam, mbora wa wanawake ni Maryam binti Imran, wa khairu nisaiha Khadija, na mbora zaidi wanawake ni Bibi Khadija binti Khuwailid binti Khuwailid. Bibi Khadija ni nani? Bibi Khadija binti Khuwailid alizaliwa katika zama ambazo watu walikuwa wanaabudia masanamu, lakini yeye hakuwahi kuabudia sanamu. Alizaliwa katika zama ambazo matajiri walikuwa wanawanyanyasa mafakiri, lakini yeye hakuwahi kunyanyasa fakiri. Alizaliwa katika zama ambazo watumwa walikuwa wananyanyaswa kushinda wanyama, lakini yeye hakuwahi kunyanyasa mfanyakazi wake. Ni mwanamke pekee katika zama za watu waovu, yeye alikuwa ni mwema. Waarabu walimuita jina la At-Tahira. Bibi Khadija alikuwa anajulikana katika zama hizo za watu wasiomjua Mungu la mwanamke anayeitwa At-Tahira, maana yake mtakasifu. Alikuwa anaitwa mtakasifu. Ni mwanamke pekee aliyekuwa na misafara kadhaa ya kibiashara. Mwenyezi Mungu anaposema ndani ya Qur'ani, liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-saif, liilafi Quraish. Sawa, anapotaja hii misafara ya Makuraish, misafara yao ya kibiashara katika wakati wa kiangazi na masika, asilimia kubwa ya misafara hiyo ilikuwa ni misafara ya kusafirisha mali za Bibi Khadija. Alikuwa na misafara ambayo ilikuwa inaenda Yemen kununua bidhaa na kuleta Maka, na ilikuwa inaenda Sham, Syria kununua bidhaa na kuleta Maka. Lakini pia ni mwanamke ambaye katika zama hizo ambazo matajiri Wenye kufanya hii misafara wanadanganya katika biashara zao, yeye alikuwa hadanganyi. Alikuwa ile mali jinsi atakavyoambiwa kwamba imenunuliwa hivi na atauza kama ilivyonunuliwa. Kwa kweli Bi Khadija ana sifa nyingi sana. Yote kwa yote, yeye ndiye wa kwanza kukubali Uislamu. Kama tunavyojua, yeye ni mke wa kwanza wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume alivyorudi nyumbani na akamwambia, leo nimejiona na malaika Jibril na ameniambia mimi ni mtume. Na hapo hapo Bi Khadija akamwambia, sadakta, hakika wewe kweli ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Hakupepesa macho wala hakuchelewa. Kwa Bi Khadija alikuwa ni mtu wa kwanza kuingia katika dini ya Kiislamu. Kama tunavyojua, Bibi Khadija alikuwa ni mwanamke tajiri. Mtume sallallahu alaihi wa sallam anasema imeenea dini ya Kiislamu kwa mali ya Bibi Khadija. Kuna kipindi ambacho Makuraishi walifikia hatua ya kufanya ile inaitwa al-muqata, vikwazo vya kiuchumi, kwamba Muhammadi na watu wote waliomwamini Muhammadi hamna kuwauzia, hamna kuwapa chochote. Bibi Khadija alijitolea mali yake kwa ajili ya Uislamu. Alijitolea mali yake kwa ajili ya Uislamu. Yani Bibi Khadija katika nyanja zote ukimsoma, alikuwa ni mke bora, alikuwa ni muumini bora, alikuwa ni jabali wa subira. Kuna baadhi ya watu anaweza akampenda mwanaume halafu akampa mali zake, lakini atakapofikwa na misukosuko anasema hapana, siwezi kukubali mimi kufilisika kwa ajili yako, ni bora wewe ukae kivyako na mimi nikae kivyangu. Lakini Bibi Khadija alikubali mali zake zote ziishe kwa ajili ya kunusuru Uislamu na kwa ajili ya kumnusuru mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo itoshe kumsoma Bibi Khadija na kumfanya kuwa ndio kigezo chetu katika maisha ya ndoa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema mwenyewe ya kwamba hakika Mwenyezi Mungu hakuwahi kunibadilishia mwanamke bora zaidi ya Bi Khadija. Na hii ni siku moja baada ya Bibi Aisha kumwambia Mtume kwamba wewe unakaa unamkumbuka kumbuka huyo Khadija, mwanamke alikuwa mzee, mwanamke Mwenyezi Mungu amekubadilishia, amekupa mwanamke binti kama mimi. Ndipo Mtume akamjibu Bi Aisha kwamba wallahi Mwenyezi Mungu hajawahi kunibadilishia mwanamke bora kama alivyokuwa Bibi Khadija. Hakika yeye ni mwanamke ambaye watu wote walizuia mali zao, lakini yeye alitoa mali zake zote kwa ajili yangu. Watu wote walinikimbia, lakini yeye aliniliwaza. Kwa hiyo Bi Khadija alikuwa ni mwanamke, pamoja na utajiri wake, yeye mwenyewe ndiye aliyekuwa akimhudumia Mtume, yani mume wake, kwa kitu chochote kile. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuonyesha utukufu wake akajalia watoto wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam wote wakatokana na Bibi Khadija, isipokuwa mmoja tu ambaye ni Ibrahim, yeye alitokana na mke mwingine, lakini watoto wengine wote wa mtume aliwazaa kwa kutokana na Bibi Khadija. Hii yote ni kuonyesha utukufu wake na ili aendelee kuenziwa milele na milele, na hakika tutaendelea kumwenzi milele na milele. Baada ya kuhangaika miaka mingi na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ulipofika mwaka wa 10 Hijiria, katika mwezi wa Ramadhani kama huu, tarehe ya mwezi 10 Ramadhani, ndipo ambapo Bi Khadija alifariki dunia, na ikawa ni huzuni kubwa sana kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Na kwa sababu yeye alikuwa ndio kama vile ngao kubwa kwake, baada ya kufariki dunia wale Makuraishi ambao walikuwa ni washirikina wakaona sasa wakati umefika wa kumvamia mtume na kumuua mtume na kumfanyia maudhi makubwa mtume, kwa sababu yule mwanamke ambaye alikuwa amesimama kama ngao kwake ameondoka. Na kutokana na majonzi makubwa aliyokuwa nayo mtume baada ya kufariki Bi Khadija, vitabu vya historia vimeandika mwaka aliofariki Bi Khadija uliitwa ni mwaka wa huzuni, unaitwa Amul Huzni, mwaka wa huzuni, kwa sababu ni mwaka ambao mtume alifiwa na mke wake kipenzi aliyeunusuru Uislamu, Bibi Khadija binti Khuwailid. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie Mama zetu wawe kama Bibi Khadija na watoto wetu wawe kama Bibi Khadija. Tujifunze tabia za Bibi Khadija, tujifunze Bibi Khadija namna gani aliwalea watoto wake wakina Fatima na wengineo ambao pia walikuja kuwa nyota zinazoendelea kuangaza duniani mpaka siku ya Kiyama.